Ninakukaribisha katika kujifunza neno la Mungu. Na leo nimekuandalia makala hii kwa kutumia swali ambalo tutaenda kulijibu nalo litatusaidia kuongeza maarifa. Swali linasema, ni kwa nini tunasema tunamwabudu Mungu aliye hai? Je, wale wanaomwabudu shetani sio Mungu wao aliye hai? Basi fuatana nami ili kuweza kuongeza maarifa. Hebu tutafakari mfano huu, utatusaidia kupata majibu ya maswali yetu. Tunajua kuwa dunia tunayoishi sasa hivi ni dunia ya utandawazi, na kugunduliwa kwa kompyuta kumefanikisha kurahisisha mambo mengi sana. Kompyuta sasa inaweza kufanya mambo ambayo mwanadamu pekee angeweza kufanya. Unaweza ukauliza swali lolote na ikakusaidia kupata sehemu kubwa ya majibu yako. Inaweza kukusaidia kufanya mahesabu yako. Inaweza ikakusaidia kuwasiliana na mtu mwingine aliye mbali. Inaweza ikakuonesha picha. Inaweza ikakuhifadhia kumbukumbu zako. Inaweza ikakusaidia kutafiti na hata kufanya kazi na kadhalika. Kwa ufupi, kompyuta sasa tunaweza kusema ni chombo ambacho kina ufanisi mkubwa karibia na mwanadamu. Tunaweza kusema kina uhai fulani, na uhai huo ni wazi kabisa hakijapewa na mwingine zaidi ya mwanadamu. Lakini pamoja na hayo, tunajua hata kiwe na ufanisi mkubwa kiasi gani, bado tu uhai wake hauwezi kuwa halisi kama wa mwanadamu mwenyewe. Vipo vitu vingi kitashindwa kufanya ambavyo mwanadamu angeweza kufanya. Kwa mfano, kompyuta haiwezi kufariji, haiwezi kupima hisia za mtu. Kompyuta haiwezi kuonyesha fadhili. Kompyuta ukiiomba chakula haiwezi kukupa. Kompyuta haiwezi kuona mambo ya mbeleni ili kuchukua tahadhari na kadhalika. Yenyewe inaongozwa na kwa yale tu mwanadamu aliyoyapachika ndani yake. Nje ya hapo haiwezi kujichagulia mambo yake yenyewe. Vivyo hivyo tukirudi kwa Mungu wetu, tunajua sisi sote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na kama vile alivyo hai na sisi basi tutakuwa hai, lakini uhai tulionao si kama ule wa kwake. Sisi ni mfano wa kompyuta zilizotengenezwa na Mungu. Tunao uwezo wa kuonesha tabia zote za Mungu, lakini haimaanishi tutakuwa na ule uhai halisi kabisa kama wa Mungu mwenyewe, wa kufikia hatua ya kuweza hata kuumba, kufanya kila kitu, kuona mambo yote ya mbeleni yanayokuja, kuchipusha chakula ardhini. Hatuwezi pia kujihakikishia uzima wetu wa milele kama sio kutoka kwake. Hivyo tunaposema tunamwabudu Mungu aliye hai, tunamaanisha Mungu awezaye kufanya mambo yote, Mungu anayetoa uhai katika mambo yote, Mungu ambaye hashindwi na jambo lolote. Shetani hawezi kuumba chochote, japo anaishi. Hajui hata kesho yake itakuwaje. Sasa ataitwaje Mungu aliye hai? Yeye kapewa tu sehemu ya uhai kama sisi tulivyopewa. Hawezi kusema sasa nataka jua lizime, au leo mimea yote duniani ikauke. Hana uwezo huo, hivyo hawezi kuitwa Mungu aliye hai. Neno zuri labda linaloweza kumstahili yeye kuitwa na hao wanaomwabudu ni Mungu aliyepewa pumzi, lakini sio Mungu aliye hai. Aliye hai ni mmoja tu, anayekaa mbingu za mbingu. Tukisoma katika maandiko matakatifu, kitabu cha Isaya ile sura ya 46 mstari wa 9 inasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena, nami nitatekeleza; nimekusudia, nami nitafanya. Ubarikiwe sana na karibu tena katika kipindi kinachofuata.